Sijui nafanyaje Jeni na hao watoto nafanyaje? Mkopo wa kwanza sijarudisha, wamevunja watu, nafanyaje Jeni?
Sikia nikwambie shoga yangu. Twende kule kuna Mama Zubeda. Ukachukue mkopo ili uendelee na maisha yako au?
Utanikopesha?
Kwa niaba yangu mimi nikienda pale atakugea.
Utakuwa umenisaidia shoga yangu.
Shoga yangu, unatakiwa na vitu vingine ujiongeze. Hivyo utakaa tu kusubiria tu sijui biashara sijui mpaka lini? Natakiwa na kidumu kikusaidia kidogo mambo yako madogo madogo nyuma. Ukitegemea kitu kimoja kikuletee mafanikio mama. Wewe unavyoniona mimi nina shida za ajabu ajabu. Juu pale wamevunja wamefanyaje? Mimi nina shida za ajabu ajabu.
Kweli shoga yangu nakuona.
Sina, eh. Kuwa na kidumu mama ndo habari ya mjini shoga yangu. Upo dada?
Mimi na hao watoto wote niliokuwa nao, hizi shida zote nilizokuwa nazo, mwanaume gani atakaye nielewa mimi?
Sasa ndugu yangu unabubu. Kwani mwanaume anataka mtoto? Huyo watoto mwanaume anabeba mgongoni? Au ukienda safari zako na watoto uko nao nyuma?
Hapana, sidhani.
Sasa kama uzani utakuwa na maisha mpaka lini shoga yangu? Unaona mikopo mingapi?
Wili shoga yangu.
Mama, mwalimu alisema tulipe hela ya ada, bila kulipa hela ya ada tusiende shule.
Sawa, tutaondoka nao kesho. Sawa?
Sawa mama.
Mpo kapasheni nani? Karo kapasheni chakula kile.
Gesi imeisha.
Asimulie mzee.
Wenyewe hodi.
Karibu mama, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Marahaba jambo.
Shikamoo bibi.
Marahaba babu jambo.
Jambo.
Karibu sana.
Asante mwanangu.
Kachezeni nje niongee na mgeni.
Sawa.
Mwanangu.
Ndio mama.
Wewe unajua kabisa fika kuwa mkataba wako umeshaisha, unatakiwa ulipe kodi, lakini umenyamaza tu kimya. Mimi sikuelewi. Na kama kuna dharura lolote ungeniambia mama, kuna moja mbili tatu. Wewe binadamu na mimi binadamu, ningekuelewa. Lakini unavyonyamaza tu kimya, unafikiri mimi nitafanyaje? Na wewe unajua kabisa fika sasa hivi mimi sina kazi. Yaani kazi yangu ni hii nyumba. Yaani nyumba ndo naitegemea inipe mimi pesa ili niishi. Lakini wewe umenyamaza mwanangu. Hebu kuwa na huruma basi kidogo.
Samahani mamangu. Nikiri kabisa kwamba nimekosea. Lakini hapa yani nilikuwa nakuwaza, ilikuwa sasa hivi tu nipige simu nikueleze kuna changamoto kidogo imetokea, lakini sio sana, ila ndani ya siku mbili hizi hizi nitakuwa nishapata hiyo hela mamangu.
Sawa, nimekuelewa. Yaani hiyo ahadi yako ni ya ukweli. Umeshaahidi mwenyewe baada ya siku mbili utanipa pesa yangu. Mwenzio nimebanwa.
Sawa mama, wala usijali, mi najua maisha yetu mamangu eh. Yaani wala usijali kabisa, ndani siku mbili hizi hizi mamangu nakuletea, yaani na wala hata sitokusumbua tena uje, nakuletea mwenyewe mama.
Basi haina shida. Ngoja mimi nikuache.
Sawa mama, nashukuru.
Haya, jioni njema.
Haya, nashukuru sana mama.
Karibuni.
Haya, asante.
Umefika saa ngapi? Ah, mama mimi lazima niwahi ndugu yangu, hizo faini sizitaki. Eh, shoga yangu karibu na kama umeamua kuja kwenye mkopo.
Shoga yangu, si unajua tena mkopo ndo kila kitu unafanyaje?
Na hapa ndo umefika sehemu yenyewe.
Nashukuru.
Naona umemshawishi mpaka umekuja naye.
Maana na majanga mpaka naonea huruma.
Yule shoga yako unaona
Kaja kukopa wewe. Sasa nimekwambia anadaiwa huyu kila mahali, ana vikoba zaidi ya vitatu. Umenielewa vizuri?
Nimekusikia?
Na hayo madeni anayodaiwa hataki kulipa yule unayemwona yule pale.
Hatumpi mkopo wala nini shoga yangu. Atasubiri sana.
Hayo sasa ndo maneno.
Atasubiri sana mkopo apewe.
Na ukimpa yule, mimi sipo.
Atatusumbua.
Haya, twende zetu.
Ah. Za sasa hivi safi nzima. Za hapa safi. Naona hapa kuna mgeni.
Shoga yangu nimekuletea mgeni. Yule dada niliyokuambia nitakuletea niaba ya mkopo. Huyu hapa.
Karibu.
Asante.
Ndio unataka mkopo. Lakini kigezo mimi nimwambie.
Je, hukumwambia masharti ya mkopo? Masharti yetu sisi hapa ni kwanza kabisa uwe na mali isiyohamishika. Pili, uwe na wadhamini wawili wanaofanya kazi serikalini. Tatu na mwisho, uwe umeolewa na mume wako awe radhi kutia saini ili uweze kupewa mkopo.
Lakini shoga yangu, ina maana hujui matatizo ya mwenzetu yaliyomkuta au huyu mume kamtolea au wadhamini atatolea wapi? Atapata wapi kwa matatizo yuko nayo?
Yote hayo nayajua. Kweli naijua hali yake na mimi nabeba matatizo yake kama matatizo yangu mimi mwenyewe. Ndio maana tupo hapa pamoja ili tuweze kumsaidia mwenzetu. Hili sasa ni jukumu ambalo tunamwachia mwenyekiti kwa sababu yeye ndo anaye saini fomu zote ili aweze kupata mkopo.
Fuata taratibu. Zikikamilika mkopo kupewa.
Haya dada, asante.
Jamani, sisi tunaye.
Haya.
Ah,
Pamela, habari yako?
Safi za kwako.
Nzuri. Vipi, mbona hapa mtaani umekaa naona na huzuni, kuna shida gani?
Sina shida yoyote. Niko sawa.
Hapana Pamela, sijakuzoea hivi.
Niko sawa.
Inawezekana ukawa haujui unaongea na nani kutokana na hali uliyokuwa nayo. Mimi ni Fred, mteja wako ambaye nakuja sana kuchukua matunda gengeni kwako. Kwa hiyo nakujua vizuri Pamela.
Ah. Nimeanza sasa kupata picha vipi?
Sawa. Nimepita leo gengeni kwako, nimekuta umefunga.
Nitafungua baadaye, nimetoka tu.
Si ndio tushakosa huduma? Ingekuwa vyema ungenigia namba zako. Nikikuta umefunga nikupigie ili nijue huduma iko wapi niifuate. Maana sasa hivi huduma zinafuatwa. Napiga.
Sawa, nimeiacha chaji.
Wow. Imeita lakini utaikuta namba yangu. Mwisho 18.
Sawa.
Pole.
Ngoja sitoe majukumu basi, baadaye nitakucheki tutaongea.
Hamna shida.
Sawa mamangu, vyovyote vile upendavyo. Ukitaka chini ya bahari, ardhini, mimi nitakuja. Naomba muda wako hata dakika 5, walau dakika 5 unisikilize maneno machache yanayotaka kuongea na wewe. Pamela, unajua unapokataa ombi langu la kukutana na wewe kwa mazungumzo, yani unanifanya niwaze kwamba hata nitachokwambia unaweza kukikubali kweli mamangu. Tafadhali, siwezi kukulia muda mrefu, ni dakika chache sana. Alafu isitoshe mimi mwenyewe nina kazi za watu nyingi sana. Yaani huo muda ambao nitakaotumia kuongea na wewe nitakuwa nimeacha mambo mengi sana, yaani kwa ajili yako. Unajua ni special. Sawa, saa 6 hivi mchana nadhani naomba tukutane. Pale Kidiru. Nitafurahi sana. Asante. Sawa. Wabarikiwe. Unajua nimemute simu yangu, simu nyingi sana za kazini wamenipigia. Okay, ila so tatizo, so tatizo. Shika hii utafanya nauli. Nitakutumia nyingine kwenye simu. Shika hii utafanya nauli. Nitakutumia kwenye simu. Sawa, I call you.
Wewe unanichukuliaje mimi yani? Eh? Hebu niangalie kwanza, niangalie. Angalia vizuri, angalia baba. Naomba hela.
Pamela.
Naomba hela yangu, hakuna Pamela hapa, kuna pesa tunayohitaji. Naomba pesa.
Chatu. Wanaume.
Wamefanya nini wanaume? Ona mzee baba wewe.
Chana.
Wewe unajua na shida gani mpaka useme achana naye? Pokea. Pokelea mwenzio bibi wewe.
Pamela, vipi, umefika salama mpenzi wangu?
Ndio.
Sawa baby. Angalia basi usije ukanisaliti. Pamela, vipi? Mbona kimya? Kuna mahali nimekukosea?
Kwani vipi?
Yaani nilichokiendea kwa Fred sicho nilichokipata. Yaani analetea masuala ya mapenzi.
Nataka kusema umekopwa. Eh? Shoga yangu umekopwa?
Karibu. Ah, mama.
Haya, nimekuja mwenyewe. Maana mimi ndo na shida sana kuliko wewe, si ndio?
Hapana mamangu, hebu karibu kwanza, hebu njoo kwanza hapa tuongee.
We unaniita kirahisi rahisi eti njoo. Sikiza nikwambie. Nilichofuata hapa ni pesa yangu. Maana baada ya siku mbili zimekuwa siku 200. Sijui umenielewa?
Samani mama, yaani ungekuja tukakaa kidogo nikakuelezea hata changamoto ambayo imenikuta mwanamke mwenzako.
Mimi mwenzio na changamoto kuliko wewe. Sina shida kukaa, mimi sijaja kukaa. Umenielewa? Nipe pesa yangu niondoke. Sina muda kupoteza.
Mama nakupa, lakini naomba siku mbili tu.
Wewe. Yaani sitaki kusikia hiyo siku mbili wala dakika mbili. Umenielewa? Yaani mimi hapa nataka pesa yangu sasa hivi, na kama utoi hiyo pesa utaondoka, utanibakishia mimi chumba changu. Kwa kukuhurumia tu labda utatoka na begi, lakini zaidi ya hapo hutaondoka hata na kijiko.
Ndio kama hivyo Msangi. Yaani changamoto niliokuwa nayo yaani imenifika hapa. Yaani nikopeshe 300,000 tu.
Kwa hiyo 300,000 mimi naitolea wapi ndugu yangu kwa usawa huu? Miche zenyewe za kuungaunga hizi naitolea wapi?
Msangi we mtu wa madilidili bwana eh? Madili yako yote hiyo Msangi kweli bwana.
Hata kama nina mishemishe lakini sina hiyo hela. Sina hiyo hela dada yangu, amini ninapokuambia. Ningekupa.
Vipi nikiuza hiyo TV?
Ah, TV. TV. Ya. Sema hizi hazitoki sana siku hizi. Yaani hapa hamna hapa ni 100,000. Hey. 100,000 kama unataka fresh. Kwa sababu ma TV siku hizi yako mengi. Kila mtu ana TV siku hizi.
Oh. Na laptop ya mdogo wangu vipi?
Ah, si. Una laptop ya mdogo wako kumbe? Hiyo fresh. Kuna jamaa wangu naenda kumpanga pale kwa sababu tunajua yeye ana wadogo zake wanasoma soma nini hivyo yani.
Kwa nini nitapata 300,000?
Ah, kwa 300,000 hapana, hauwezi ukapata 300,000. Hapo hamna 150,000.
150,000. Huko navokujua wewe hapo ukosi kutaka hela. Au utaniachia?
Hapana, haiwezekani. Yaani mimi nikosi cha udalali ndugu yangu. Hakuna mishi kama hizo. Mimi sifanyaji mishi kama hizo hata siku moja.
Sasa sikiliza basi, sawa.
Yaani wewe fanya ufanyavyo. Utajua mwenyewe kwamba unaenda kuuzaje. Mimi niletee hiyo 150,000.
Au sio?
Au 180,000.
Ah, 180,000 hakuna. Elewa hivyo da Pamela, 150,000 mimi nakuletea fresh yani jamaa naenda kumpanga pale ize.
Basi yani kafanya wewe unavyofanya wewe, lakini uhakikisha kwamba hiyo 150,000 inakuja nzima.
Haya. Ngoja basi nikaongee naye jamaa. Si unayo laptop yenyewe au?
Yaani ipo, yani wewe nenda kaongee naye, kikubali wewe nipigie simu.
Poa, hamna shida.
Sawa?
Nitakucheki basi nakukolo.
Haya.
Poa. Bwana Shebi, vipi ndugu yangu?
Karibu sana.
Da, asante ndugu yangu. Sema nilikuja mida fulani hapa nikakukosa rafiki yangu.
Sasa tulize sehemu moja, una shida gani mzee?
Da, sema nini? Kuna sister bwana ana laptop anaiuza rafiki yangu.
Sasa Msangi, mimi laptop ya nini? Hapa siuzi laptop.
Kuna watu unaweza kuwa unajuana nao rafiki yangu, unaona? Fanya hivyo rafiki yangu, ana matatizo wewe ila unayo. Unaweza ukaisukuma hata kwa watu wengine kama vipi.
Ana matatizo kweli?
Ana matatizo kweli, amini yani.
Sio mtu anakuja hapa anasema ana matatizo hapo anataja bei za dukani.
Bei za dukani wapi? Bei ndogo tu anauza cheap kwa sababu ana shida, si unajua tena. 200,000 tu yani mtoto.
200,000?
Amini yani 200,000.
Si bei za dukani hizo rafiki yangu, huyo ana shida huyo.
Si unajua tena mwenyewe anataka cha juu rafiki yangu. Yaani hivyo tunasaidiana tu ndugu yangu.
Okay.
Au sio?
Nenda kamwite.
Kwa hiyo nikampange. Da, poa ndugu yangu.
Usichelewe.
Au sio? Naona umeingiza mzigo mpya.
Kawaida.
Au sio? Poa poa. Oi, Shebi Alonso.
Pamela.
Sisi tunajuana.
Karibu ukae.
Ushakaribia.
Da, bwana Shebi, mzigo huu hapa ndugu yangu.
Pesa napata sipati.
Mimi nadhani matatizo pale tuzungumze.
Mmeshazungumza, mmemalizana au?
Songea naye 200,000 nimemwambia.
Kwa nadhani Pamela, pesa kwako ni thamani kuliko chochote.
Ndio.
Kwa unataka pesa, ndio? Okay. Mimi pesa nitakupa. Na wala hiyo laptop sihitaji. Habari za masiku.
Ah, ni njema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mary, sasa hivi pale mmehama, mmepauza au vipi?
Tumevunjiwa.
Mmevunjiwa? Kwa ajili gani?
Mambo ya serikali ya ndugu yangu. Wana ujenzi wao pale.
Poleni sana ise. Nimepita pale siku mbili tatu hivi sijawaona ise. Alafu sehemu kama zile mnavohama inabidi mweke hata kibango kwamba hapa sasa hivi hatupo, tupo sehemu fulani. Unajua si wateja wetu tunapata shida sana.
Kwa unyonge huu tulioko nao, wafikiri tunaweza kuweka bango?
Okay.
Mimi bwana nilikuwa na shida kubwa sana. Alafu nilikuwa nahisi wewe ndio utakayenisaidia. Nimehangaika sana kukutafuta. Yaani leo nimekuona kama bahati.
Ni msaada gani wewe unahitaji kutoka kwangu?
Nina shida rafiki yako Pamela.
Pamela huyu huyu muuza matunda?
Yes, of course.
Ehe, una shida gani naye?
Ingependeza nikakutana naye mwenyewe naweza kumueleza shida yangu.
Huyo Pamela unamtaka huyo? Baba ukimuona humtamani. Kapauka. Yaani sasa hivi maisha yake yani ya ovyo ovyo. Watoto ukiwaona kama vile hawana baba, hawana mama. Na isitoshe yule nahisi kwao kakataliwa kabisa na ndugu zake.
Acha bwana.
Na sio hayo tu sasa. Mengine anadaiwa kwa Mangi, anadaiwa kwa Musa, vikoba sasa ndio usiseme, yani anadaiwa yule dada dunia ya sita. Sasa baba, huyo Pamela unataka kwenda kuonana naye, unataka kujibebea mzigo?
Ila naomba nisaidie nikutane naye. Hayo mengine mimi sihitaji. Nikikutana naye naamini shida yangu itakuwa imeisha.
Yaani na hayo yote lakini bado tuna uhitaji.
Bila shaka.
Anaishi Magomeni Usalama. Kuna barabara imeingia mkono wako wa kulia.
Hii
Ukiona tokea huku Kariakoo.
barabara ya kwenda TANESCO.
Hapo hapo. Yaani ukifika tu pale TANESCO pale, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili ndio anakoishi Pamela.
Ina maana hata kama nitasahau pale nikamuulizia kwa mtu yeyote anaweza kunifikisha.
Wewe ulizia tu Pamela alikuwa anauza matunda.
Asante sana. Nakushukuru, umenisaidia sana. Okay. Ngoja nikupe hata nauli kidogo. Itakufaa kwa nauli.
Asante.
Pamela. Sawa, mimi nimekuelewa Pamela. Na hiyo pia ni mojawapo sababu mimi ilifanya nije kwako. Umefanya niwe na wakati mgumu sana tangia mara ya mwisho kuachana na wewe pale hotelini. Silali kwa raha, sifanyi kazi zangu kwa raha. Unajua Pamela, tangia nimekutana na wewe umekuwa kama mwanga kwenye maisha yangu. Ulipoondoka ghafla, imekuwa kama mtu kazima taa mara moja kwenye chumba chenye kiza. Pamela, naelewa changamoto zako zote, lakini nilishindwa kuacha kukupenda. Nakupenda sana na sidhani kama kuna kitu kinaweza kunikwamisha nisikupende.
Samahani sana Fredi, nashindwa sijui nianzie wapi, lakini samahani. Sikuja kwako kwa sababu ya mapenzi, nilikuja kwako kwa sababu ya shida tu nilizokuwa nazo.
Sawa, nimekuelewa, lakini njia unayotumia kumaliza shida zako sio njia sahihi. Ulijifikiria wewe tu, haujanifikiria mimi nitakuwa kwenye hali gani.
Moyo wangu hauamini tena kwenye mapenzi. Sasa hivi nipo kwa ajili ya kulea watoto wangu. Chochote kile ninachokifanya ni kwa sababu ya watoto wangu. Samahani.
Wewe kwangu kama shujaa, Ila nikuombe kitu kimoja, kuanzia leo naomba niwe mtu wako wa karibu, kama mdogo wako, kaka yako, rafiki yako, tusaidiane kwenye shida za hapa na pale kama familia.
Asante Fred.